Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Na moja kati ya taarifa tulionayo ni kutokea kwa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ambalo linamshikilia SHADRACK KAPANGA mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani, yani houseboy, kwa kosa la kuwaua wanafamilia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, amebainisha kwamba Juni 11 mwaka huu 2021 majira saa 11 walimkamata mtuhumiwa Kapanga kwa tuhuma hizo. Wanafamilia hao waliouawa ni EMILLY MUTABOYERWA ambaye ni mama pamoja na watoto wake ambao ni DANIELA MUTABOYERWA mwenye umri wa miaka 15 na DAMITA MUTABOYERWA mwenye umri wa miaka 13 waliouawa maeneo ya Masaki, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2021 eneo la Magomeni wilaya ya Kinondoni lilimkamata mtuhumiwa SHADRACK KAPANGA mwenye umri wa miaka 34 akituhumiwa kufanya makosa makubwa ya mauaji katika mtaa wa Maryknol eneo la Masaki lililopo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na baadhi ya vitu alivyoviiba eneo hilo la Masaki baada ya kufanya tukio hilo la mauaji. Vitu hivyo ni pamoja na simu za marehemu, lakini king'amuzi, television na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa kwenye harakati za kutoroka kutoka nje ya jiji Dar es Salaam. Baada ya kukamatwa, mtuhumiwa huyu SHADRACK KAPANGA alihojiwa kwa kina na timu ya makachero, akakiri kutenda tukio hilo na kuwaongoza polisi mpaka kwenye mtaa huo, na baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo walikuta kweli watu watatu wa familia moja wakiwa wamefariki dunia. Watu waliokutwa wamefariki ni pamoja na EMILLY MUTABOYERWA na wanae Daniela pamoja na Damita, ambao wote uchunguzi wa awali ulikutwa wamepigwa na vitu vizito kichwani pamoja na kuwa na majeraha ya vitu vyenye ncha kali katika miili yao. Upelelezi wa shauri hili pia umebaini mtuhumiwa huyu alikuwa akifanya kazi katika eneo hilo, na mara baada ya tukio aliwafungia ndani watuhumiwa hiyo kwa kutumia geti na remoti ya geti hilo na kuweza kutoroka. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo mara baada ya uchunguzi kukamilika na kujua chanzo halisi au sababu za mauaji haya ya kikatili.